أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhana jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukikutana katika usiku wa leo na katika ukumbi wetu huu murua wafaidika na mawaidha katika mada ya uzuri wa mwanamke. Naam, uzuri wa mwanamke, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewaambia wanamme wakati wa kuchagua wanayemtaka, basi wachague wale wanaowapendeza katika nafsi zao. Akasema Allah subhana jalla jalalu, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale ambao wamekupendezesheni katika wanawake. Uzuri wa mwanamke, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu as-salihah, dunia yote ni starehe na bora ya starehe iliyo katika dunia ni mwanamke aliyemwema. Uzuri wa mwanamke, liannaha murabbia, kwa sababu yeye ndiyo mlezi ambaye analea al-ajyal, kama alivyosema kweli yule mshairi ya kwamba ukimwelimisha mwanamke basi umeelimisha umma utakaokuwa na tabia njema. Kwa hivyo kuongelea uzuri wa mwanamke kwa maana nyingine ni kuongelea uzuri wa umma mzima. Kuongelea uzuri wa mwanamke maana yake ni kuongelea uzuri wa Uislamu. Kuongelea uzuri wa mwanamke maana yake ni kuongelea uzuri wa kila lililo bora na kila lenye fadhila. Allahu subhana jalla jalalu ameita sura kwamba ni Suratun Nisa, ni sura ya wanawake, na wala hakuna sura ambayo ilikuja ikaitwa ni sura ya wanaume. Ikijulisha jambo basi inajulisha ile heshima na cheo na sehemu ya mwanamke katika jamii ya Kiislamu, bali inaonyesha ni namna gani ule uzuri wa mwanamke ulivyo na thamani katika Uislamu, bali ulivyo na thamani katika ulimwengu, tena ulivyo na thamani katika akhera. Uzuri wa mwanamke, kwa sababu hata katika zile starehe za peponi, basi miongoni mwao ni kuwepo kwa wanawake wazuri, bali uzuri wa mwanamke, kwa sababu wanawake waliopo katika duniani leo hii watakapofika katika janna, na Allah tunamuomba waingize katika pepo, basi watakuwa ni wazuri, tena wazuri kushinda waliokuwa wazuri ambao Allah subhana jalla jalalu amewaweka katika pepo. Tunaongelea uzuri wa mwanamke kwa sababu ndiyo wema, na kwa sababu uzuri huo ndiyo takwa na ndiyo salah na ndiyo islah kwa umma huu. Tuwe pamoja katika kujua uzuri wa mwanamke ili kuweza kustafidi katika dunia na kuweza kupata salama katika akhira. Naam, uzuri wa mwanamke ni fitra na ni maumbile ya nafsi yake. Mwanamke kwa nafsi yake anapenda kuwa mzuri, bali anapenda ambiwe kwamba yeye ni mzuri. Na hakika Allah subhana jalla jalalu amemuumba mwanamke katika umbile lililokuwa zuri. Naam, Allah subhana jalla jalalu hata alipowakataza kujipamba na kujiremba, bali hakuwakataza moja kwa moja, bali aliwakataza katika lile lenye kuleta madhara katika jamii, akawaambia wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, wala msijipambe mapambo ya wanawake wa zama za ujahili. Kwa maana Allah subhana jalla jalalu hakumkataza mwanamke kujipamba, wala hakumkataza mwanamke kujiweka katika hali ya uzuri, lakini alichokatazwa mwanamke huyu ni kutafuta uzuri utakaokwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhana jalla jalalu. Na haya ni kwa sababu kimaumbile mwanamke ni kiumbe anayependa kuwa mzuri, bali mwanamke ni kiumbe anayependa uzuri. Na kimaumbile mwanamke ni mzuri wa nafsi yake, na mwanamke ni mzuri wa fikira zake, na mwanamke ni mzuri kwa kila kilicho kwake, mapenzi yake kwa wanawe, mapenzi yake kwa familia yake, mapenzi yake kwa watu wake, yote yanaonyesha ni namna gani mwanamke alivyo mzuri kiasi kuutoa uzuri huu katika uhalisia wake na kuweka katika jambo lisilokuwa la lazima. Ni mambo yanayotaka tanbihi na kukumbushwa, ili mwanamke asije kwa uzuri huu ambao Allah subhana jalla jalalu amempa ikawa yeye ni sababu ya kupotea na kutoka katika njia ya sawa. Na katika mkono wangu ninacho kitabu na ninayo risala ya mshairi Ali al-Jarib alladhi yansahu ash-sha'ir al-fatata al-muslima an tatahalla bil-haya. Shairi anawanasihi mabinti wa Kiislamu wajipambe kwa haya, washarafi na utukufu, watuhuri na usafi, waliffa na kujiheshimu. Fahiya aljamalu alhaqiqiyu lilmar'a, kwa sababu huo ndio uzuri wa uhakika kwa mwanamke. Wahiya alfadailu allati tarfa'u man yattasifu biha min banati Hawa fi nadhari alislam alladhi sana almar'a. Na hayo haya na utukufu na usafi na kujiheshimu ndiyo mambo bora ambayo yanaweza yakamnyanyua mwenye kujisifika nayo miongoni mwa binadamu, mabanati wa kike, kwa mtazamo wa Uislamu, Uislamu ambao umemhifadhi na umemlinda mwanamke kutokana na vyanzo vya fitna na ukamtoa katika dunia yenye sifa za chini na kumpeleka katika sifa za juu kabisa ambazo zinamlinda mwanamke kutokana na kila ubaya na zinamuweka mwanamke katika kila aina ya kheri. Wa idha kanat alhayatu almuasira, na ikiwa maisha ya sasa tuzayinu lilfatati awamila linhirafi, yanampambia mtoto wa kike vyanzo vya kupotoka, wa asbaba linhilali, na sababu za kwenda kombo, na inampambia njia za kutoka katika kanuni za haya na kujiheshimu na usafi, ati kwa sababu tu ndio utoto wa mjini na ndiyo ukhalati kama wanavyoita vijana. Basi faltalam, basi ajue huyu binti wa Kiislamu anna alislam alhanifa qad waqafa ala an-naqidhi min dhalika, kwamba Uislamu dini iliyo ya sawa iko kinyume na mambo hayo, iko kinyume na sababu za kupotoka na ipo kinyume na sababu za kwenda kinyume na Uislamu. Na umempa binti wa Kiislamu yale ambayo yatampamba mwili wake na akili yake na itamnyanyua katika dunia na kumweka katika Yabnati in aradti ayata husnin wa jamalan yazinu jisman wa aqla, e binti yangu, ikiwa utataka ayata husni, uzuri wa aina yoyote, na ukitaka dalili za uzuri wa jamala na wema, yazinu jisman wa aqla, ambayo uzuri ambao utapamba mwili na akili. Fanbidhi adata tabarruji nabdha, basi acha desturi, ada ya kujipamba mapambo yaliyo nje ya Uislamu mara moja. Fajamalu nufusi asma wa a'la, kwa sababu uzuri wa nafsi ndiyo ulio juu na ndiyo ulio mtukufu. Na ukitazama yale ambayo aliyokuumbia Allah subhana katika uzuri, basi hayo ni bora kuliko yale wanayokutengenezea wanadamu na ukajipamba kwayo. Sibghatullah, sibghatullah, hilo ni umbile alilokuumbia Allah subhana jalla jalalu. Sibghatan tabharu nafsa, umbile ambalo nafsi ikitazama inapata mshangao. Taala alilahu azza wa jalla, ametakasika Allah aliyetukuka na kutakasika. Naam, kuomba Allah na uzuri wa nafsi yako na uzuri wa dini yako na uzuri wa tabia yako, basi usijichafue ewe binti wa Kiislamu, wala usighururike na uzuri wa kununua, na wala usitaabike kutafuta yale ambayo yatazidi kukuteremsha badala ya kukupandisha. Fazinatul wajhi an tara al-ainu fihi sharafa yasharu al-uyuna wa lubla, kwani uzuri wa uso ni uzuri ambao ikiwa jicho litautazama uso ule, basi jicho hilo lione utukufu, tena utukufu ambao unaweza kuelezeka na unaweza kupambika kwa wale wenye akili na ufahamu. Waj'ali shimata alhayai khimara, nafanya waj'ali shimata alhayai khimara, najalia nafanya sifa ya haya ndiyo iwe jilbabi yako, iwe ni ushungi wako, uwe ni mtandio wako, iwe ni kitambaa chako unachovaa kichwani. Fahuwa, hakika sifa hiyo ya haya, bilghadati lkarimati aula, kwa mwanamke mwenye kujiheshimu na mwanamke aliye mzuri na mwanamke aliyehifadhiwa, basi hilo ndiyo pambo lililo bora. Laisa lilbinti fi saadati hadhun, binti yoyote hana fungu la furaha intana alhayau anha wa walla, kama haya itamkimbia na kwenda mbali naye. Inachotakikana walbasi min afafi nafsiki thauba, uvae nguo ya kujiheshimu. Fakullu thaubin siwahu yafna wayabla, nguo yoyote isiyokuwa nguo ya kujiheshimu basi huwa inakwisha na inamalizika. Fataalami ya ukhtah, basi jifundishe ewe dada yangu, anna aljamala jamalu nafsi, kwamba uzuri ni uzuri wa nafsi. Wa anna aljamala jamalu ladabi, Na kwamba uzuri ni uzuri wa adabu. Laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna, si uzuri nguo zinazotupamba. Innama aljamalu jamalu lilmi waladabi, inna aljamala jamalu lilmi waladabi, hakika ya uzuri ni uzuri wa elimu na uzuri wa kuwa na adabu njema. Ndugu zangu katika imani, dada zangu katika Uislamu, qadiman qila, tangu zamani imesemwa, jamalul wajhi ma'a qubhi nufusi kaqindilin ala qabri lmajusi. Tangu zamani imesemwa kwamba uzuri wa sura na nafsi ikiwa ni mbaya, kaqindilin ala qabri lmajusi, ni kama taa ya kandili, taa ya chemli, taa yoyote itakayokuwa ikawekwa katika kaburi la mtu mshirikina aliyekuwa akiabudu asiyekuwa Allah. Naam, mfano huu unaonyesha ni namna gani nafsi ya mwanadamu itakapokosa tabia nzuri na itakapokosa uzuri wake, itakuwa ni kama kaburi ambalo ndani yake yupo mshirikina, limejaa kiza, halina mwangaza, halina taa. Basi hata kama binadamu watakuja watasifu kaburi lile kutokana na muonekano wake wa nje, kutokana na sakafu iliyopigwa nje, bado itaonekana kaburi lile si chochote si lolote mbele ya Allah. Na hivyo hivyo wewe dada yangu, na hivyo hivyo wewe mama yangu, na hivyo hivyo wewe mdogo wangu na ndugu yangu, ikiwa utajipamba kwa mapambo ya nje, ukavaa mavazi yaliyokuwa mazuri, na ukajitia mafuta uzuri, na ukajipamba mapambo ya thamani sana, na ukajitia mapodari na mengineyo, lakini kama nafsi itakuwa ni mbaya, basi jua kwamba utakuwa si chochote, ni kama kaburi la mtu mshirikina. Nje linang'aa, hali ya kuwa ndani lina kiza, na ndani yake kuna watu waliooza, na ndani yake kuna mange na manyoka yanamtafuna mtu yule kutokana na ushirikina alioishi nao. Usighururike ewe dada yangu, ishi katika njia ya istiqama, kuwa katika wale ambao maisha yao yote yamekaa katika taa, na wala usishughulishwe na uzuri wa nafsi, basi ukawa wewe umeshughulika na yale ambayo yanaichafua nafsi yako. Kwa hakika inahadithiwa ya kwamba mtu mmoja alikuwa daima akiwaombea vibaya maadui zake, akisema: ya Allah, Allahumma ij'al saifaka ala riqabihim, e Allah, jalia upanga wako uwe katika shingo zao. Basi Allah subhana, ikipita muda hajajibu dua ya mtu yule, lakini nafsi yake ilikuwa mbaya, nafsi yake ilikuwa ni chafu. Basi anaona maadui zake wapo katika neema, na anaona maadui zake wapo katika shari, na anahaoni maadui zake wapo katika shari, wanazidi kuneemeka. Naye akizidi kuomba, hata siku moja alipokuwa amelala akaona kama kwamba mtu anakuja na upanga, anataka kuikata nafsi yake, anataka kukata shingo yake. Akapiga kelele akasema, ya Allah, mimi nakuomba uwakate shingo maadui zangu, sio nikate mimi. Alipoamka alfajiri, akaenda kwa mmoja wenye ujuzi wa kufasiri ndoto, ikawa tafsiri yake akaambiwa kwamba hakika wewe adui yako mkubwa ni nafsi yako Ipambe vyema nafsi yako. Dada yangu mpenzi, mama yangu mpendwa, irekebishe na iache uzuri wa nafsi, uhukumie na achana na yale ambayo binadamu wanadhania ni mazuri, na hakika hayana uzuri wowote isipokuwa ni fisadi katika dunia, kama alivyosema Allah subhana jalla jalalu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi na uovu bara, nchi kavu na baharini, kwa yale wanayoyafanya wanadamu. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu awapambe mama zetu na dada zetu na ndugu zetu kwa uzuri wa nafsi na uzuri wa tabia, awavishe mataji ya haya na awavike nguo za hishma, na wawe ni kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu, na wawe ni wanajeshi miongoni mwa wanajeshi wa Allah duniani mpaka akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.